Umetamatika, lakini wanachama na mashabiki wa Simba mmekuwa na sintofahamu. Wewe kama Dr. Mo, jambo umelichukuliaje?
Mkutano umemalizwa kihuni, haujamalizwa kiungwana. Sisi ni watu wazima, tuna akili zetu timamu. Tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa na wengine wamesafiri. Kuna ndugu zangu wametoka Kigoma, wamekutana nao hapa. Kuna wengine wametoka Kibondo, nyumbani kwetu kuzaliwa, wamekuja kuhudhuria mkutano mkuu. Kuna watu wanatoka Mwanza na maeneo mengine, wengine mpaka nje ya nchi kwa ajili ya huu mkutano mkuu. Sasa unapokuja mkutano huu mkuu hamwafikii lengo na wala hamfikii lengo, inakuwa tutendewi haki. Hatujatendewa haki kwenye mkutano kwa sababu hatujafikiwa lengo. Wewe ukiniambia leo tumeondoka nini hapa, utasema nini tutaondoka nacho? Kwa sababu tumesomewa tu maelezo mapato na matumizi, tukasomewa tu marekebisho ya mapendekezo marekebisho ya katiba haya, lakini hatujachakata. Mwisho wa siku kuchakata achakata nani? Sio meza kuu, ni hawa hapa wale timu yao ndio napaswa waseme ni kweli ndio au hapana, na ndio kwa sababu gani, hapana kwa sababu gani. Hawajapewa hiyo haki. Kama hawajapewa hiyo haki, tamati au hatima ya mkutano mkuu ni ipi? Tunaondoka na kipi? Maana yake maboresho ya makatiba hatujawapitisha. Nani ameruhusu hapa swali? Ndugu wanachama, mmekubaliana na maboresho haya? Umesikia swali? Umesikia ndio au hapana? Haya, watatuambia nini kwamba imepitishwa haijapitishwa?
Unataka kusema mwenyekiti wako wa Simba Sport Mangungu amewakosea sana siku ya leo?
Kwa leo ametukosea mwenyekiti, anatakiwa ajue hilo, na kama ingekuwa taarifa ni kama hii, maana yake tungekuwa kuja siku mkutano mkuu, wangepost kwenye Instagram au kwenye Simba app tukaisoma. Uongo mama?
Watu tumetoka mbali ndugu yangu, tumetoka Tabora, tumekuja huku, tumekuja na maoni, tumekuja tutetee Simba yetu, tueleze kinachotusumbua, kinachoisumbua timu.
Huyo ametoka Tabora.
Lakini leo mwenyekiti anaamua kutukatia laini, dakika mkutano unaisha, hatuna jawabu. Tunafanya nini kama wanachama? Na hii dhamana yote, timu ni ya wanachama, Simba ni ya wanachama, sio yeye. Yeye Mangungu kakaa pale kwa ajili yetu sisi, bila sisi yeye hawepo pale. Na kwa nini hatutendei haki? Kwa nini hatutendei haki? Watu tumetoka mbali, licha ya kutoka mbali, haki yetu leo tuzungumze na tuweke hatima, tupate jawabu kwamba Simba yetu tunaiendesha vipi. Sasa tunaendeshwa kwa ubabe, maana yake nini? Kwa sababu hii Simba imekuwa ya ubabe, kufanya mtu anavyotaka na wala si haki. Sasa tutakakoendea wanachama tutatengeneza na sisi wao wametengeneza kamati, na sisi tutatengeneza kamati za mikoa na hatimaye ya taifa, tutajua kinachoendelea.
Unataka kusema timu yako sasa hivi inaendeshwa kidikteta?
Inaendeshwa kwa sababu, kwa nini anatuambia? Kwanza kuna swali aliuliza mtu pale, yeye anajibu tukutane kwenye uchaguzi. Mwenyekiti hutakiwi kujibu kwa jazba. Huu ni mkutano, unatakiwa upokee maoni na uyafanyie kazi. Hata kama kuna yule kauliza kinyume na taratibu, hutakiwi kumklashi wala kumwijia juu. Kwa nini umfokee mwanachama? Ni wajibu wako kumwelimisha. Huenda kauliza hatambui. Sasa muelimishe. Kwa nini ujibu kwa hasira? Useme tutakutana kwenye uchaguzi. Maana yake yeye anajipangia kwamba atapita anavyotaka. Sasa hii Simba haiwezi kuendeshwa namna hiyo. Hii Simba ni ya wanachama. Kwa hiyo lazima tupewe haki na tusikilizwe, na yeye ana wajibu wa kutusikiliza sisi wanachama, sio kwamba aamue anavyotaka yeye. Tunahitaji usawa na ukweli na haki, na tunasema tunataka timu yetu ifanye vizuri. Kwa mpango huo anaotufanyia ubabe, kwa kweli hatutamuelewa kama Simba haitofanya vizuri, hatutamuelewa, atawajibika.
Lengo la mkutano huu ni kufikia malengo na makubaliano, lakini ghafla hayo malengo na makubaliano hamjafikia. Yalikuwa wewe mama umetoka Tabora unasema ili kuja kujua mustakabali wa timu yako, hatimaye unarudi Tabora bila kujua mustakabali wa timu yako.
Sina jibu lolote, mustakabali haupo. Hapa kulikuwa kuna makubaliano turekebishe baadhi ya katiba. Kuna katiba gani tumerekebisha? Hakuna marekebisho yoyote yaliyofanywa hapa. Sasa kama hakuna marekebisho, ina maana tunaendeshwa na sio katiba wala sheria kuendeshwa. Ni lazima tukubaliane kama wanachama.
Mama, asante sana.
Asante sana na kushukuru.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.